Utawaangalia kama mfano, lakini wewe ni wewe, sawa.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo yuko sahihi kabisa kwa 100%, kwa sababu ukimkopi mtu, sawa, wewe ni nani? Yaani yeye tayari yupo, wewe utakuwa nani?
Mhm.
Lazima utengeneze kitu chako ambacho kuna mtu pia atatokea na wewe akukopi, sawa.
Kwamba
Utengeneze njia zako, utengeneze utawala wako, utengeneze empire yako.
Ya, kwa mfano, ya, sorry kidogo, kwa mfano kama Harmonize wakati anaanza, yani ulikuwa ukisikiliza huwezi kutofautisha, yani wakiimba kwa pamoja ni Harmonize na Diamond, yani ulikuwa uelewi Harmonize ni yupi, Diamond ni yupi.
Ndio, ndio,
Lakini baadaye tukaona sasa kukawa na utofauti. Sasa sijajua baada ya mtu kuwa anapata zile ukosoaji kwamba huyu mbona unaimba kama fulani, lakini tumeona sasa hivi Harmonize ukisikiliza unajua huyu Harmonize, huyu Diamond.
yes.
Umeona? Yeah.
Kajitoa, kajitoa.
Mm.
Ni mfano mwingine ni Ketuga.
Okay?
Ketuga ndio ameshinda kuswitch.
Yani kwa yeah.
Ukimsikiza unamsikiza Ali kabisa, sawa. Lakini Harmonize alienda, na nafikiri kuna kipindi alikuwa anaambiwa sana na mashabiki, lakini alikuwa anaipuuza. Alikuwa anaambia mwanangu, wewe unaimba kama Nasibu, sawa.
Mm.
Lakini yeye akawa anasema ah, mimi ni familia yangu, sijui nini, wala hamna shida, sijui nini, yani kwani inawauma nini?
Tumekaa muda mrefu Yeah.
Lakini baada ya kutoka WCB alikuja akagundua hicho kitu kwamba haiwezekani, lazima mimi niwe kama mimi, Nasibu abaki kwa Nasibu. Kujivua gamba la mtu ambalo ulimelivaa sio kazi rahisi, kwa sababu kuvua toni ambayo umeikopi kwa mtu sio njia rahisi.
Mm. Yeah.
Ni bora mtu ambaye anaanza na toni yake tokea mwanzo tu.
Yeah, yani yeye kama yeye.
Kama atakopi mziki basi awe anabadilika kulingana na mziki. Watu wakiimba singeli anabadilika nao, watu wakiimba mapiano anabadilika nao.
Unaona nini?
Kwa hiyo inakuwa haisumbui sana, lakini utoni kujivua, Harmonize tuipe maua yake, kwa sio rahisi.
Mm. Yeah.
Lakini pia kwa Liza mimi ni familia yangu kiukweli.
Yeah.
Hata nyimbo ya kwanza nayoisikia hiyo Puta ambayo imetoka miaka hiyo, mimi nimefanya pale ilikuwa ni 2017 kama sikosei, 17.
Mhm. Yeah. Mhm.
Sasa hiyo ilizua gumzo nyingi sana. Nakumbuka ndio ilikuwa WCB wana vita na chombo kimoja cha radio. Mimi nilikuwa sipigwi kabisa pale.
Eh.
Mbali na nyimbo kufanya vizuri.
Kwa maana yao walikuchanganya humo humo.
Yaani walinichanganya. Kuna msanii mmoja niliwahi kukutana naye akaniambia toka bana, nyinyi si Wasafi sijui nini. Kwa hiyo ilileta gumzo kubwa sana kiukweli.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hata kipindi kile, kwa nini ilileta gumzo? Kwa sababu mimi naweza nikasema ni msanii wa pembeni wa kwanza kufanya kazi WCB.
Okay. Yeah, kipindi kile kina Anston wale wanahusishwa bado Kundalini
Ndio Anthony hayupo. Queen Darleen alikuwa haja, sidhani kama alikuwa amejoin kwenye timu.
wa mapema mapema.
Kwa sababu Liza ndio nifikirie kipindi cha Inde ndio amefanya Inde, mimi ndio nikaja nikamaliza na nikashoot.
Mm. Kanani yeah.
Ni muda gani? Kwa hiyo ilinivuruga sana ile, lakini pia ilikuwa inanichanganya kuhusishwa moja kwa moja bana, au nataka kusainiwa ama nataka kufanyaje ama nataka kunini, lakini mzozo wa media uliniletea shida kwa sababu waliamini kabisa mimi ni zao la kule.
Mm. Yeah. La pale.
Kwa hiyo kuhusu Liza kufanya mixing na nini za nyimbo zangu, hadi familia tumetoka mbali sana kweli, mkono mtupu ulambu, lakini kuna namna tu hata akipigiwa simu tu anafanya anakunjua roho, anakunjua roho, na ndio ikatokea wimbi sasa la wasanii wengi wa nje na WCB kwenda kufanya kazi.
Mm. Anakunjua kazi kwa maana ya imekuwa rahisi.
Wanaona sasa kumbe tukikomaa nafanyaje, inawezekana, lakini mchonga barabara nipo hapa.
Mm. Kwa sasa hiyo ndio ikarahisisha kwamba muziki ni biashara sio vita.
Ni biashara sio vita.
Kwa maana kulikuwa na utimu pale, umeona kwamba huyu hafanyi kazi na huyu, hafanyi kazi na huyu, lakini sasa hivi watu wanaangalia msanii, kazi yake, makubaliano yetu kiasi hichi hapa cha pesa, kazi zinafanyika, si ndio?
Mambo Yes.
So leo tuko na wimbo huo Mandu, au sio? Lakini kuna project yako mpya ambayo umeiachia na huenda kuna mtu pia akataka kuisikia kwa mara ya kwanza, yani idea ilikuwaje na producer ni nani?
Exclusive.